Lakini si hivyo tu, bali pia imethibitika wanasayansi wengi kwa idadi wanasilimu, ni pale tu wanapogundua haki. Uzuri wa wanasayansi, wakifanya tafiti zao na wakawa wamegundua hivyo, alafu kikatokea kitu kinachoenda sambamba na kile ambacho wao wamekugundua, huwa hawana ubabaishaji, wanafuata moja kwa moja. Na unaweza ukalikubali hilo hata kwa yule mtunzi aliyeandika kile kitabu cha watu maarufu 100 duniani, the most influential man in the world, watu maarufu katika huu ulimwengu walikuwa 100, lakini mtu wa kwanza aliwekwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini cha ajabu, mtunzi wa kitabu hiki si Muislamu, ni Mkristo. Alafu mtu wa pili alimuweka Sir Isaac Newton ambaye ni mbobezi wa elimu ya science katika anga ya astronomy and mathematics and physics. Lakini watatu alimuweka Isa alayhi salam na kuendelea. Utagundua kwamba wana science ni watu ambao mpaka wanakiongea kitu, bali kwanza walianza kukifanyia tafiti, na wanapogundua huwa lazima wakiseme kwa hali yoyote.